Mahala penye utulivu. Huwezi amini, mimi simu yangu niliweka kindege. Mimi sikuhitaji faraja ya mtu yoyote yule. Umeona? Nilikaa na Biblia yangu, nilikumbatia Biblia yangu hivi. Baada ya kuwa nimesoma ule mstari wa Zaburi 135 aya 6, nilikumbatia Biblia yangu hivi. Na baada ya kuwa ile video, na ni kama tu Mungu Roho Mtakatifu, maana ile video nilikuwa nimeona kama mwezi mmoja hivi uliopita. Ila Mr. Mongoro anasema kwamba mimi nimeacha zaidi ya mara 16. Akasema sababu si sababu zake si za kuwa busy si na nini. Kwa hiyo hivyo vitu viwili mimi vilinijenga, ndo nikatoka sasa kumfuata mwanasaikolojia, mtu ninayemheshimu, ninayemwamini, ninayemkubali, mtu ambaye hata kiroho pia amenijenga, ndo nilimfuata. Nikamwambia bana mtumishi, na jambo langu hili na hili, unalifahamu vizuri, liko hivi. Ndo akaanza naye kunipatia, kuniongezea pale mimi nilipoanzia. Yaani yeye hakuniambia mimi nikiwa niko sifuri kabisa. Yaani nikiwa nina moja akanianzia kuendea na mbili.
Turudi sasa kwenye swali la msingi ambalo pia niliuliza hapo awali.
Ndio.
Natamani kuweza kufahamu baada ya hiyo tarehe 26 familia pamoja na upande wako labda mliketi na upande wa pili, upande wa mwanamke, au labda pia wewe mwenyewe uliongea na mwanamke kwa ajili ya kuangalia ni sehemu gani ama kuna hatua zingine zozote ambazo mmeweza kuzichukua katika hiki kilichotokea.
Kama jinsi nilivyosema toka awali kwamba sisi tumeshika makali, wao wameshika mpini. Hatuna sababu ya kuvutana nao. Na hili jambo swala la kutokufanikisha zoezi la ndoa liko ndani ya mamlaka yao. Umeona? Kwa hiyo wao kule ndo wenye maamuzi. Kwa upande wangu mimi, kwa upande wetu sisi huku si hatuna neno. Hatuna neno. Na hata kwenye upande wa hasara, wao hawana hasara. Hasara tunao ni sisi. Umeona? Kwa kama hasara tunao sisi, wao ndo sasa hivi wamekuwa wenye maamuzi. Sisi hatuna sababu ya kuweka ushawishi. Sisi tunakataa kufanya jambo kwa ushawishi. Tunakataa. Yaani mimi nimesema nyumbani sitaki nifanye jambo kwa ushawishi, nataka nifanye jambo kwa ridhaa. Sitaki kabisa nitumie nguvu ya ushawishi yeyote ile. Kwa
Kwa maana hiyo hujamtafuta bibi harusi ama mkeo mtarajiwa kabisa baada ya siku hiyo.
kama kwenye jambo la utakatifu, la kupata kipaimara, la kufunga ndoa, hakurespondi chochote na mimi mawasiliano yoyote yale. Sasa imepita, napata wapi hiyo nguvu ya kwanza kwenda kwamba yes, yani wewe unaanzaje tena kujenga tena? Kwa ina maana sisi tumewachia wao maamuzi. Wao ndo waamue.
Na hii baada ya kutokea hii sherehe imeenda, umefurahi, umevaa suti mwenyewe, kanisani ulikwenda, hakuna ndugu wala yeye kukutafuta kuzungumza na wewe kabisa.
Kabisa hakuna kabisa. Kabisa hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Ndio.
Sawa. Mpango wako uko pale pale na bado unampenda mkeo mtarajiwa.
Yani si kwamba bado tu ninampenda na nitampenda. Na swala la kujenga familia liko pale pale. Siwezi nikasema kwamba katika hili hapana basi, hapana. Yaani mpango wangu uko pale pale. Ni lengo langu mimi ni kufunga ndoa, ni kupata utakatifu. Hakuna shujaa aliyeshinda kirahisi rahisi. Maana hata mwanajeshi akifa hajaenda vitani ataitwa mwanajeshi. Ili aitwe shujaa, ili aitwe shujaa ni lazima aende uwanja wa vita apambane, arudi ama mzima ama maiti. Akiwa hai ataitwa shujaa. Akiwa amekufa kaburi lake lile litapigwa sasa litaitwa kaburi la shujaa. Hata kama mtu huo mwanajeshi uende umekuwa komando, yani ni komando kabisa hatari, lakini umekufa kwenye uwanja wa mapambano hujaenda, hawezi kuitwa shujaa, utaitwa komando. Ila lakini ili aitwe shujaa ni lazima awe ametoka kwenye uwanja wa mapambano amerudi. Kwa mimi nafikiri ile ndoa yangu iwe imara sasa, iwe nzuri, yani iwe ina vionjo vyote na iwe ina sababu ya kumshukuru Mungu, ni kwa ile hapa iliyotokea. Na nikiifunga yani itakuwa ni takatifu mpaka nakufa.
Kwa hiyo naamini kwamba ndoa ipo na mke huyo.
Niko ndoa ipo na niko tayari. Na mke wangu huyu huyu ndio. Na mke wangu huyu huyu. Mke wangu huyu huyu, sio mwingine, huyu huyu.
Kwa ni swala la muda tu.
Ni swala la muda. Hapa ni swala la muda. Swala la muda.
Kwa hiyo siku akisema kwamba bwana amerejea na amekuja na yuko tayari tena kuweza kuishi na wewe, utampokea.
Na processes zingine zitafuata, mzigo wake atapokea.
Yaani hapa ni nyumbani kwake. Yaani hapa ni nyumbani kwake, hapa ni nyumbani kwake. Hivi vitu ni vya kwake. Hizi pete hizi ni za mimi na yeye, si za mtu mwingine, ni za mimi na yeye, si za mtu mwingine kabisa. Na mimi nimeambiwa hata baada ya kuwa imetokea hiyo, unajua wengi wasema jamani, si hata mimi hapa, jamani, si hata hivi hivi na hivi.
Kuna wengine wanakutafuta kwa ajili ya kupata hii nafasi.
Sitaki niseme hayo. Sitaki niseme hayo.
Ila ukweli upo kama kuna wengine wanaitaka nafasi hiyo wavae ile gauni ya bibi harusi.
Sitaki nizungumzie hayo, ila lakini niko tayari kuendeleza maisha na
Naam, sasa baada ya tukio hili natamani kuweza kufahamu jamii yenyewe imepokeaje, wanakutazamaje huko na kupita pia.
namshukuru sana Mungu kwa sababu toka mwanzo sikuweza kuonyesha hali ya huzuni. Umeona eh? Kwa kabla hata ndugu na jamaa zangu hawajaelewa ili jambo kwamba mimi sina mahusiano mazuri na hivi kuna hivi na hivi. Sikuonyesha huzuni kabisa, nilikuwa natoa ushirikiano vizuri kabisa kwenye kamati, kwenye jamii na vingine. Ilipokuja kujulikana pia vile vile watu iliweka katika hali ya sintofahamu. Sasa mpaka hii imefikia hapa, huyu mtu yuko vizuri tu. Kwa hiyo ina maana jamii huwaga inampokea mtu kwa huzuni ama kwa furaha ama kwa mshangao, kwa jinsi yeye kwanza anavyokuwa hilo jambo amelichukulia ni kwamba ameonekana hivi. Nikirudi hapo kwenye jamii inanichukuliaje? Mimi nafikiri kila ninayekutana naye kwanza moja anatabasamu, akinipigia simu anatabasamu, anasema jamaa wangu aisee, siamini. Wanapigia simu zangu jamaa zangu wa mikoani, wa vijijini, wa wapi. Yaani sio kama mtu anaweza kuongea na mimi kinyonge yani, yani anacheka, ananipa, nikikutana naye njiani anagonga tano, ananipa aisee, hongera sana. Yaani ninapokea hongera na sipokei kwamba eti mtu anaanza kunipatia ushauri kwamba sasa fanya hivi, fanya. Yaani mimi
Kwa hiyo nakuona kama ni shujaa.
jamii imenipokea kwa kunipatia hongera basi, namshukuru Mungu.
Hata simu yako iko busy kweli yani. Au ni simu hizo hizo pia za hongera.
Yani hapa naona ni waandishi wa habari wananitafuta, wananitafuta ndugu zangu, jamaa zangu. Yani niseme toka saa 11 asubuhi nimekuwa nikipokea simu. Nikaa tu kidogo napokea simu, napokea simu, napokea ujumbe. Ndio hivyo.
Ila nyingi jumbe na simu ni za hongera.
Ni za hongera na pongezi tu.
Hakuna mtu labda anayekuhurumia hurumia,
Sio hata mmoja hakuna nini hurumia. Hata sasa hapa nimetoka hapa nimeenda kazini kwangu kule, kila mmoja anaonga tano, anaonga big up. Yaani hamna yule ambaye sema sasa njoo sasa tuongee kidogo hivi na hivi. Yaani
kukusia, kukupa usia kidogo.
sijapokelewa hivyo katika jamii. Yaani nimepokelewa kama jinsi mimi nilivyoenda kwao ndivyo walivyonipokea hivyo hivyo, kishujaa, kifalme.
Natamani nikuuliza swali moja la kichokozi kidogo. Ikitokea kwa mfano ukapokea, uenda labda unazipokea hizi simu pia.
Ndio.
Pokea sauti bana, halo, fulani bin fulani, da, pole kwanza hicho kilichotokea. Afu bana akwambia mimi natamani niwe mimi hapo.
Hiyo ni kanuni ambayo nimepewa. Kwa hiyo ukisema kwamba eti mtu anakuja tu kwamba yes, hii nafasi na napokea ujumbe nafanya hivi na wengine wananitumia ujumbe nyingi tu zinakuja sasa hivi, hata nikisoma nifungue. Lakini kwa sasa hivi kitu nilichojifunza nikisema kwamba ninaingia kwenye mahusiano, kwanza nifuatilie kwanza hii familia msingi wake ni wa mzazi mmoja ama ni wazazi wawili. Malezi ya wazazi wawili, hata baba akiwa ni mlevi mlevi, mama akiwa hivi, ila lakini kwa kuwa madam jioni nyumbani pale wanatoka kama familia kamili, ina kitu pale, ina baraka, ina neema pale.
Nimeona picha bwana.
Ndio.
Nimeona picha na natamani nishushe tuiangalie hapa na mtazamaji aje aione.
Kuwa huru kabisa. Kuwa huru kabisa. Kuwa huru.
Kwa hiyo hapa hii ni sura yako.
Ndio.
Huko sasa. Hii ni picha ndio ilikuwa siku ya send off au ilikuwa ni?
Hii ni ya siku nyingi kule kwenye mwanzo wa mahusiano na nini, ndio. Ndio.
Ila ni picha ambayo ulipiga na bibi harusi.
Ndio, ndio, ndio.
Picha ya uchumba bwana.
Ndio.
Sawa. Mimi natamani kuweza kufahamu sasa baada ya kutokea hiki ambacho kimeweza kutokea, labda kuna mamlaka nyingine yoyote imeweza kufuata au labda watu wa ushauri, watu wa saikolojia wamejaribu kuzungumza na wewe, au kuna simu yoyote ambayo umepokea pia kutoka mamlaka yoyote tofauti na waandishi wa habari na ndugu zako ambao wamekuwa kukupigia simu?
Yani kwa jinsi mimi tu yani nilivyo ili jambo ambavyo nimeliweka mpaka sasa hivi, nafikiri ni kama mamlaka zitanifuata, itakuwa ni neema ya Mungu. Nitaonyesha tu ushirikiano tu wa kawaida, ushirikiano tu wa kawaida. Ndio.
Sasa mimi natamani sasa hapa tukiwa tunaelekea ukingoni, useme neno. Unajua wewe ni katika kundi la watu 10 katika watu 100, maanake kundi la watu 10 ambao wanaweza kuwa na ujasiri kama wa kwako, ambao wanakutana na visa na mikasa kama hii na kuwakuta pia wanaendelea na maisha yao kawaida kabisa. Tunaona watu wengine wanaathirika kisaikolojia, wengine wanachukua maamuzi hadi ya kujinyonga. Natamani uweze kusema neno kwa watu ambao pia huenda wanaweza kutokewa na mikasa kama hii au wametokewa na mikasa kama hii.
Mimi nafikiri jambo la msingi kabisa unapopata na changamoto yoyote, jambo la kwanza kabisa kimbilia neno la Mungu. Afu ndo mfuate mtu unayemwona kama huyu ni wa heshima. Yaani usianze kwanza kwa mtu kwanza wa heshima. Ndio. Kwanza kabisa nenda kwanza kwenye msingi wa neno la Mungu. Yaani ile neno la Mungu ndilo litakalo kuongoza hata mtu gani sahihi. Unaweza kuona kwamba wewe ni mtu wa heshima, ukaenda ukafika ukamwambia, lakini na yeye unakuta akakwambia kitu ambacho yani kwamba ule ushauri wake bado usikusaidie kitu chochote, bado ukawa unaendelea kuwa na msongo wa mawazo. Ndio. Kwa nafikiri cha kwanza kabisa ni kukimbilia neno kwanza la Mungu. Kabla hata hujamwendea padri, kama ni mlokole mchungaji, kama ni Muislamu ustazi au shehe, shika kwanza wewe kwanza Biblia ama msahafu, kitabu chako kwanza unachokiamini kwanza, kishike kwanza wewe kwanza binafsi. Ndio wewe. Baada ya hapo ndio mfuate sasa kiongozi wako, kama ni wa dini, kama ni baba yako, kama ni nani yako. Mimi nafikiri utayaweza yote, maana tayari yule anayekutia nguvu atakuwa tayari yupo na wewe amekutia nguvu.
Sasa mimi nakushukuru sana kwa kuweza kuzungumza na Mpanda Radio Media, na bila shaka pia kwa yule ambaye ametazama ameweza kupata yaliyo mengi zaidi, lakini pia ushauri, na ameweza kufahamu kumbe kuna mtu mwingine yupo anaweza kupitia mapito makubwa na mazito na bado akaendelea kuishi.
Mimi nashukuru sana kwa ugeni wenu, niwakaribishe. Sisi ni binadamu.
Naam.
Ndio, na changamoto tumeambiwa sisi binadamu. Kwa hiyo yote kwa Yesu, Mungu ni mwema.
Tumesema tusitumie neno pole, tunatumia neno hongera.
Asante sana.
Hongera kwa kuyashinda.
Asante sana.
Sawa.
Shukrani.
Bwana, shukrani sana kwa yule ambaye pia ameweza kutazama Mpanda Radio Media, na bila shaka nikwambie tu kwamba hatujaishia hapa. Tuendelea kufuatilia kwa upande wa familia ya mwanamke, tutazungumza naye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.